Hii ni Gospel Sound ya Mikono Salama Online TV. Karibu sana mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa, ili uweze basi kubarikiwa na mengi sana kutoka katika kipindi chako kizuri kabisa cha Gospel Sound, ambapo kwa siku ya leo nimetembelewa na wanakwaya, lakini nipo na viongozi wao kutoka, nipo na mwalimu wa kwaya pamoja na mwenyekiti wa kwaya, wanafahamika kama New Life Choir kutoka parishi ya Mnadani, wanafahamika hivyo na wamepata umaarufu basi kutokana na nyimbo zao nzuri kabisa ambazo wanaziimba, hasa ule wimbo mzuri kabisa unaofahamika kwa jina la Chota Baraka. Wengi wanawafahamu hivyo na wamewafahamu basi kupitia wimbo huo. Nikusihi tuendelee kusalia hapo hapo mtazamaji, kwani hapo mengi sana basi ambayo utakwenda kuyafahamu, lakini hapo mengi basi ambayo utakwenda kuyafahamu kuhusiana na huduma yao. Lakini kitu kizuri kabisa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Mikono Salama. Langu jina naitwa Nerita Katula, nikusihi tuendelee kusalia hapo hapo ulipo.
Sadaka. Yesu Kristo aliwatazama makutano wakitoa sadaka kwa Bwana.
Viongozi kutoka New Life Choir, kwamba nipo na mwenyekiti wa kwaya pamoja na mwalimu, na tutazungumza nao mengi sana hapa kuhusiana na huduma yao, jinsi wanavyoifanya. Na moja kwa moja basi, karibu sana mwenyekiti.
Asante sana.
Habari ya huduma,
Nzuri, huduma inaendelea.
mnaendeleaje kwa sasa?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu. Kwanza kabisa naitwa Emmanuel Yohana Mabogo, ni mwenyekiti wa kwaya New Life Parish ya Mnadani, mnada wa zamani.
Karibuni sana.
Tunamshukuru Mungu tumekaribia
Pengine sasa mtazamaji ambaye anatutizama kwa sasa angependa kufahamu historia ya kwaya kwa kifupi kabisa, mmeanzaje?
sana 93 ikiwa na wanachama 10. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa kwaya New Life ina wanakwaya wasiopungua 23. Tunafanya huduma ya uimbaji pale kanisani. Pia kwaya hii tumeanza nayo toka tuliokuwa wanachama 10 mpaka sasa tumepanda vizuri zaidi, tofauti na kipindi cha nyuma ambako tulikoanzia. Ndiyo.
Na pengine mpaka sasa ni albamu ngapi ambazo mmefanikiwa kuzitoa na albamu ipi ambayo basi imewatambulisha ninyi kama New Life Choir?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tuna albamu moja ambayo inajulikana kwa jina la Chota Baraka. Bado tuna albamu moja ya audio, lakini video nayo iko tayari jikoni, mwezi wa 5 itakuwa iko tayari. Ndiyo.
Na albamu zenu sasa zipo katika mfumo gani, wa audio ama video?
Albamu bado iko kwenye mfumo wa audio. Ndiyo.
Na mpaka sasa basi kazi zenu zinasimamiwa na nani?
Kazi zetu zinasimamiwa na viongozi, sisi wenyewe New Life. Ndiyo.
Hamna mpango wote wa kuwa na management? Maana ninyi ni kwaya kubwa mpaka kufikia sasa.
Tunamshukuru Mungu, mipango hiyo bado tunaiweka vizuri ili mambo yakae vizuri. Tutapata tu. Ndiyo.
Okay, sawa. Nikirejea kwako sasa mwalimu wa kwaya. Mwenyekiti hapa amesema kwamba ule wimbo wenu mzuri kabisa wa Chota Baraka ndio ambao umewatambulisha. Kwa nini Chota Baraka sasa?
Nafikiri Chota Baraka imebeba maana nyingi sana. Chota Baraka, ukiwa mwimbaji mzuri pia unachota baraka. Pia ukiwa mtoaji katika matoleo unachota baraka. Ukiwa mtoaji katika huduma mbalimbali hata za kijamii pia unachota baraka. Ndio maana niliandika nyimbo inaitwa Chota Baraka. Yeah.
Nyimbo hizi zote ambazo zimeimbwa na New Life Choir bila shaka umeziandika mwenyewe.
Nimeziandika mimi mwenyewe ambaye kwa jina naitwa Enoki Richard Wastone. Nimeandika mimi. Kwa hiyo nashukuru Mungu imefanya vizuri na imepokelewa kwa mikono miwili naweza nikasema. Yeah.
Na umeandika kwa style ya aina yake. Kwa mtazamaji basi angependa kufahamu ni vitu gani vya muhimu ambavyo unavizingatia wakati wa kuandika nyimbo za kwaya, kwamba huwa unaita kwaya nzima, mnakaa hapo mnashauriana, mnaandika, ama unajifungia tu wewe peke yako chumbani alafu unaandika?
Kwanza kabisa, cha kwanza huwaga namshirikisha Mungu, kwa sababu bila ya Mungu mimi siwezi kufanya chochote. Huwaga namshirikisha Mungu anipe mafunuo na nyimbo pia aiweze kuipa yani baraka au upako ikaweze kufanya vizuri, kwa sababu ukitengeneza nyimbo yani bila kumshirikisha Mungu inaweza ikawa nzuri lakini haiwagusi watu. Kwa hiyo nashukuru hicho. Wakati mwingine huwaga nawashirikisha wanakwaya, ninapofika mazoezini tunafundishana, nawashirikisha, je, mnaonaje hiki kitu kikikaa hivi na kuweje? Nashukuru Mungu huwaga wepesi wa kunipa mawazo, na mimi napendaga sana mawazo yao. Yeah.
Na nyimbo ambazo umeziandika ni nzuri na tunafahamu ya kwamba unaandika nyimbo za kumtukuza Mungu, si ndio?
Ndio.
Lakini zinakuwa zimebeba ujumbe gani hasa?
Okay, zinabeba ujumbe wa neno la Mungu wa sasa kuwakumbusha watu watende mema.
Mm.
Wakati mwingine zinagusa hata jamii ambayo inatuzunguka na pia ijifunze iweze kutenda mema zaidi.
Mm.
Yeah.
Lakini ili basi uandike wimbo utoke vizuri, ni kitu gani ambacho unakiangalia? Tukiachana na ile ya kujifungia wewe mwenyewe kuandika wimbo.
Kikubwa zaidi ambacho waga naangalia, yani jamii kwa sasa inafanya nini na watu wanaangalia nini, kwa sababu nyimbo tunazotengeneza sasa hivi sawa tunatengeneza kwa ajili ya neno la Mungu, lakini tunatengeneza pia kwa ajili ya soko.
Mhm. Mm. Na kwa sasa soko la muziki wa Injili ni la ushindani. Sasa ninyi kama New Life Choir, bila shaka mmefanikiwa kutoka, watu wamewafahamu, mmejipangaje sasa ili muweze kufanya vizuri zaidi?
Tumejipanga vizuri sana. Tuna mpango wa kutengeneza albamu ya pili ambayo itakuwa kwenye mfumo wa audio na video, itakuwa nzuri zaidi kupita hii hapa, kwa sababu tunaona ni ushindani mkubwa sana na tunatamani tupate management.
Mhm. Mm.
Ndiyo nafikiri itakuwa sasa inatupa programu tufanye nini, tufanye nini. Mziki bila kupata management huwezi kufanya lolote kwa sasa hivi.
Mm.
Ya, na pia nyinyi hata media mnatusaidia sana.
Mm.
Ya.
Sawa, nikirejea sasa kwako mwenyekiti, nafahamu ya kwamba lakini pia hata mtazamaji anafahamu ya kwamba mwenyekiti yeye ndo msimamizi wa kwaya, anasimamia kila kitu, mambo ya mazoezi, mambo ya mialiko, mambo ya kwenda kufanya huduma mahali mahali huko ambapo popote huwa mnapokwenda. Ni changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo kama wewe mwenyekiti, lakini pia na tukiangalia changamoto zile za kundi kwa ujumla, lakini pia na wewe binafsi kama mwenyekiti, unajua kuongoza kundi la watu wengi ni kunakuwa na kazi kidogo eh. Wanasema ukiongoza watu wazima wenye akili zao timamu kuna changamoto kidogo.
Ndio. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ukiwa mwenyekiti unabeba mambo mengi sana. Cha kwanza unamshirikisha Mungu, unajitoa kwa moyo kabisa kumtumikia Mungu, kwa sababu ukisema uangalie nyuma mambo mengine yatafeli.
Mm. Mm.
Changamoto zipo katika kundi, lakini tunakabiliana nazo, tunapambana nazo kulingana na itakavyokuwa.
Mm.
Pili, napenda nimshukuru Mungu kwa sababu kweli binafsi tuna kazi zetu tunazifanya, lakini tumemtanguliza sana Mungu. Mungu tumempa nafasi kubwa, ndio maana utakuta changamoto za zingine zinapungua, zinakuwa za kidogo tu ambazo tuna uwezo wa kuzikabili.
Mm.
Ndiyo.
Sasa kwaya yenu imeanza mwaka 1993, si ndio?
Ndiyo.
Na mmekuja kutoka mwaka 2017, si ndio?
Naam.
Yaani miaka mingi kidogo. Sasa mpaka sasa ni mafanikio yapi ambayo mmeyapata?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kweli, katikati baada ya kuanza kwaya, katikati si unajua tena maji kupwa maji kujaa, wanachama wanaongezeka, wanachama wanapungua, lakini ilipofika mwaka 2016 ndio mafanikio tulianza kuyaona, kwa sababu tulivyopata mwalimu Enoki tukashiriki matamasha la diocese, tulishiriki la maiti.
Mm. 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 Mm.
Basi tukarudi mwaka 2017 tukashiriki tamasha la dinari katika dinari yetu ya Ipagala, tukapata nafasi ya kwanza, tukaenda kushiriki tamasha la diocese Chalinze Nyama.
Mhm. Mm.
Pale Chalinze Nyama tukakutana na kwaya zisizopungua kwaya 116. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yetu ilifanya vizuri, ikakamata nafasi ya kwanza kuimbaji, pia hata kiuwakili, kwa sababu ukimtoa ndio unamtumikia Mungu zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi ile ya kwanza tukaenda kushiriki tamasha la kanda ambalo lilifanyika Kilolo, wilaya Kilolo mkoani Iringa.
Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu pia tulikuta pale tukakuta kuna diocese zilikuwepo pale kama 4. Tunamshukuru Mungu kwa yetu tena ikapata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwetu kama sisi. Pia mafanikio, tumetoa albamu ya audio inayojulikana kwa wimbo wa Chota Baraka.
Mm.
Bado tunaendelea, tuna video ambayo sasa hivi ipo jikoni. Muda sio mrefu itakuwa mikononi mwetu, tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Mm.
Ndiyo.
Ya, unajua kwa sasa vikundi vingi, sio vingi sana, tuseme tu baadhi ya vikundi, lakini pia na baadhi ya waimbaji binafsi.
Ndiyo.
Wengi sana wamejikita kwenye tasnia ya uimbaji wa muziki wa Injili kwa ajili ya kupata faida. Sasa vipi ninyi kwa upande wenu?
Kwanza tunamshukuru Mungu huduma hii, kwa sababu hata vitabu vimeandikwa, umepata bure, toa bure. Hizi gharama huwa zinakuja tu kwa ajili ya uandaaji, lakini kikubwa sisi tumejikita kwanza kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Mm.
Ndiyo.
Sawa, nikirejea sasa kwako mwalimu, zile nyimbo bwana, mi binafsi nimezisikiliza, nasikia sehemu nyingi sana, tunajua umeandika wewe, si ndio?
Ndio. Ndio. Nimeandika mimi.
Ya, lakini pia una solo wewe.
Yeah.
Sasa huoni kama ile inawanyima nafasi ya wale wenzangu na mimi ambao wanacheza step?
Hapana, haiwanyimi, ila huwaga nawapa vipande, lakini wakati mwingine siku zote ukishaenda studio kuna changamoto na ukakasi wake.
Mhm. Ah. Mm. Mhm.
Ukishafika studio kuna wengine anaogopa kabisa kuimbia, anamwambia mwalimu, mimi siwezi, kwa naomba uimbie, lakini nawaahidi albamu ya pili watafanya vizuri zaidi.
Aha.
Mimi isitoshe nitaimba nyimbo moja tu. Ya, wapo waimbaji wazuri sana.
Mm. Mm. Kwa hiyo huwa unawasaidiaje sasa ili uweze hata kuibua vipaji vya wale wengine ambao wanaweza kuandika nyimbo?
Naendelea kuwafua ili wakae vizuri, na sasa hivi wamekaa vizuri sana. Sasa hivi nyimbo nyingi wanaimba wao.
Mm.
Ya, mimi tunafundisha na wapa vipande wao wanaimbia.
Mm. Kwa hiyo hivi kwa sasa tutarajie kitu gani kipya kutoka kwa New Life Choir?
Sasa hivi tarajie kwanza albamu ya video ambayo itakuwa hewani muda si mrefu, mwezi wa 5, halafu na audio nayo ipo njiani, nafikiri mpaka itakapofika mwezi wa 6 na itakuwa hewani pia.
Mm.
Kwa vitu kizuri sana kikali zaidi ya hii.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa, mi nafikiri tumalize na kwako mwenyekiti sasa.
Ndiyo.
Pengine anayetutazama kwa sasa anahitaji kupata kazi zenu, anazipataje? Ama mtu akitaka kualika mwende mkahudumu mahala popote pale tu mkaifanye kazi ya Mungu, anawapataje?
Kwanza tunamshukuru Mungu, huduma yetu iko vizuri. Sisi hatuna kipingamizi chochote pale kanisani, mchungaji wetu yuko vizuri, mialiko tunaipokea vizuri sana, ila kazi zetu, kama mtu anataka kazi zetu tunazo sisi wenyewe tunamiliki.
Mm.
Kuna namba za simu tutazitoa ili kama mtu anatutafuta basi atapiga zile namba za simu alafu atatupata kiwepesi pale Mtakatifu Yohana Mnadani.
Mm.
Ndiyo,
Mi nawashukuru sana kwa kufika katika studio za Mikono Salama Online TV.
asante sana.
Karibuni sana mwalimu.
Asante sana. Mimi napenda kuwashukuru kwa sababu nyinyi naweza nikasema ni chachu ya sisi kutuchochea tufanye vizuri na pia sisi tujulikane zaidi kimataifa.
Mm. Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada, lakini kitu kizuri kabisa usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa Mikono Salama. Lakini kwa niaba ya mwalimu pamoja na mwenyekiti wa New Life Choir, mimi naitwa Nerita Katula, sina la ziada. Mungu akubariki sana, tukutane tena kipindi kijacho.